Lakini wakati alishika moto alilala chini, kichwa kimeelekea bedroom ya watoto. Kuna wasichana wangapi?
Wawili.
11 years and 6. So moto imeingia na moshi sasa kwa sababu kichwa kimeelekea bedroom. Wakati niliona mlango imefungwa, niligonga mara moja peke yake, nikaona msaada wetu huko pande hiyo. Na kabla sijasema let me tell you Diema, vile Biblia inasema ya kwamba the word of God is very active. It is powerful, it is very much alive. Ile kitu ilikuja kwa mawazo yangu kwanza ni ile neno ya kanisani hiyo siku.
Call on Jesus the fourth man.
I thank God it was on a Sunday and I went to church that day. Because the world ilikuwa when you are in that fire. Imagine preacher hakuwa anajua kuna moto itatokea. When you are in that fire, call Jesus the fourth man and he will surely come. Hiyo ndio wale maneno nilisema, Jesus, you are the fourth man, come in this fire. Jesus, you are the fourth man, come in this fire. I called Jesus 3 times and Jesus showed up. Kwa sababu kama hangekuja Diema, sasa hiyo story sijui ungekuwa umepewa na nani? But I'm here because Jesus came that night.
Wow. Right.
Wakati alikuja, kile kilifanya nijue amekuja ni kama nikaamka. Because now unajua kuna mambo inaweza happen, unaona kama ni ndoto, ni kama ni.
Yeah.
So I woke up na nikaona this, nikakuwa very much, nikaona this is my husband, it is happening.
Sasa ukakuwa very alive.
Huyu ni mume wangu anachomeka hapa. And watoto sasa nikaanza kusikia wakikohoa kule ndani. Niliita yule mkubwa nikamwambia, Maureen, toka na utoke na mtoto tuingie kwa bedroom kule. Sasa nimetoka.
Aha.
Nimeona watoto wangu wameshikana mkono wametoka na mimi nimewatangulia, tumeingia kwa bedroom. Nilipoenda kwa bedroom nilikimbia kwa dirisha. Nikafungua madirisha nikaanza kusema sasa ni moto, whatever could come out of my mouth.
You are screaming for help.
Now I'm screaming now. Na watu wamepanda na machuma, wanaume wamekuja wamevunja glasses, lakini kuna zile grids za dirisha. So wakati sasa moto kweli haijaingia bedroom, lakini moshi inatunyonga, sauti imeisha, we are just coughing, tunakohoa tu kwa nyumba.
Imejaa.
So ninaangalia watoto wangu nyuma, niwaambie karibieni hapa kwa dirisha tupate hewa kutoka nje. Kuangalia nyumba Diema, nikapata niko na mtoto mmoja. Huyo mwingine wa 11 years, huyo wa 6 hatuko na yeye.
Wa 11 years.
Ninamuuliza Maureen, Abigail ako wapi? Akaniambia mami sijui ako room gani. Wow. Sasa this time hatuwezi kwenda kwa anybody, hata sisi moto inaweza kutukuta hapo mara hiyo, kwa sababu tunakohoa tu na hata hapa hakuna mahali pa kutokea. Nilisimama tu mahali nilikuwa Diema, hata sikukaribia hiyo dirisha. Nilisimama mahali tu nilikuwa nikasema, God, all souls belongs to you, even us we belong to you. It's like now tunajipeana hapa, hakuna mahali pa kutokea. Lakini nikamwambia, lakini ukiniokoa mahali utafanya miguu yangu ikanyange, nitaenda nikisema matendo yako yanatisha. Nilimaliza maombi yangu hapo, and within no time wanaume wamekuja wamekata grills juu, wametoa vitu wapi. Nikaona mtoto wangu amerushiwa pale kwa dirisha, nikavurutiwa pale, wanaume wameingia, wengine wamemwaga maji kule ndani. Thank God kwa sababu gas ile meko haikubust. Kwa hivyo
Ilikuwa contained.
ilikuwa contained.
Right.
So my husband alitolewa kwa dirisha pia, the other girl, hao wakaingizwa kwa gari haraka haraka. Nami ile kasimu nilikuwa nayo nimeita yule pastor tulikuwa na yeye, wamefika huko wanakaa mbali, tumeenda sisi wote Kenyatta Hospital. Tulipofika pale, hao walitanguliwa kwanza. So my husband and the girl walikuwa wametangulia. Ndiposa daktari akaniita. Nilijua nimechomeka nilipofika Kenyatta. Daktari akaniita na akaniambia kwamba my daughter huyo wa 6 years hakufika hospitali.
Wow.
Naye my husband ako hapa anawekwa oxygen, haongei, alikuwa amechomeka 110%. Mimi nilikuwa nimechomeka uso na huku mikono, my daughter naye alikuwa amechomeka miguu. Na hiyo siku tulitibiwa tu na tukaondoka tukaenda kwa brother in law. It wasn't easy Diema, kwa sababu that day naye my husband, sasa hiyo si ni Monday, my husband naye usiku wa hiyo Monday, asubuhi ya Tuesday tulipigwa simu ya kwamba naye alikufa usiku.
He passed on.
So mwezi wa 5 nimepoteza mtoto wa 4.5 months. Huu ni mwezi wa 11 the same year. This is my husband and another child. Haijawahi kuwa rahisi until now. It has never been easy because I lost my family. And now ni kutayarisha mazishi tena ya watu wawili. Haikuwa rahisi, siwezi kupeana details because of the time. Lakini nataka kusema tu hiyo siku ya mazishi.
Wakati tulifika nyumbani, nililia tu kwa mochari wakati niliona mtoto, kwa sababu mtoto hakuchomeka hata kidogo, Abigail.
Wow, alichoka.
Wakati waliona moto, alijiwachilia mkono kwa huyu mwingine, akarudi kwa deka. So walichukuliwa kwa deka, hakuwa amechomeka, lakini sasa alikuwa choked na moshi.
Na moshi.
But my husband alikuwa amechomeka vile huwezi ukamrecognize. So wakati umefika nyumbani, ni mazishi pale, nimewekwa katikati. Huko kwetu wanakuanga na mtindo ya mnapigwa picha, unakaa pale karibu na huyo mtu wako amekufa. So nimewekwa katikati ya my husband and my daughter. Na mimi hata sikuwa na machozi, sikuwa nalia. Na nikaanza kuona jema something else. Nilianza kushukuru Mungu kwa sababu watu walikuwa wamekuja mazishi ya mtumishi wa Bwana. Sasa nikaanza kumwambia Bwana nakushukuru kwa sababu niko hai na mambo yote hayajaisha. I have a son and I have a daughter. Hawa ndio tunazika, lakini sisi tunabaki uko na maisha yetu. After kushukuru Mungu, nikaanza kuongea na Peterson. Na nikitaka yeah, my husband, sijui kama huwa wanasikia.
Your husband now.
Na sasa ninaongea na mtu mwenye ananiona, mwenye anatuona siku ya leo. Kwa sababu nilikuwa naongea na Peterson nikimuuliza, Peterson, amka. He was a man of God. Mimi tulipatana akiwa ameokoka, si mtoto wa kiroho, ameenda theology, amesoma dima, si mtu mwenye hajui what is faith or to live by faith ni kusema nini. So I was asking him, Peterson, amka, uangalie umati wa watu wamekuja kuwitness mazishi ya mtumishi wa Bwana. I was talking kutoka moyoni, sikuwa nalia. Nilikuwa namwambia, why couldn't you wait just a little longer? Mbona haugegoja tu kidogo uone ni nini Mungu ametuwekea? Baada ya kumgoja, tulikuwa tumekaa naye for 17 years. 17 years tulikuwa tumepita mambo mengi. Nimekwambia about wale watu walikufa wanne tukipeleka mahali, mambo ya maroons na nini.
Right.
Sometimes we could hold hearts together na tunaomba na tunaona Mungu akifanya. I was asking him, ni nini hii uliona this time Mungu hatafanya? Ni nini hii uliona ya kwamba hauwezi ongea na mtu, Mungu hatafanya? What is this? Ni nini, ni jambo gani ngumu mbele za Bwana? Ni nini kitatutoa katika upendo wa Bwana? Ni njaa, ni kukosa pesa diama, ni kufungiwa nyumba, ni hizo loans. Huwa nasema hivi diema, hata kama uko na maroons, wacha hao wenye wanakudai wakuje wachukue kila kitu wanataka kuchukua. Wakitaka kuwachukua na jamii yako wamweke kwa nini, kwa store. Kama haijalipika zile wamebeba, wawachukue waweke kwa store. After kujilipa basi watawatoa, and you can still start again. You know, as long as you are alive, there is hope for you.
Right. Right.
Lakini kwa wale ambao tumeweka chini ya mchanga, hakuna tumaini. Kuna mstari inasema katika Biblia ya Ecclesiastes ya kwamba afadhali mbwa aliye hai kuliko simba mwenye amekufa.
True.
You know, hiyo kaumbwa kanaweza siku moja kakaguruma, Mungu tu akapatia kamgurumo kama wa simba, lakini hii yenye imekufa, there is no hope, hakuna tumaini. So it was bad.
Kwa hivyo you had a lot of pain that he gave up, and yet there was hope that God will come through for you.
Yes, there was hope. Yes, there was.
Wow.
Alafu sasa tumemaliza mambo ya mazishi, tumetolewa sadaka ya mjane. Sikuwa najua jina langu limebadilika. Now I will do.
A widow.
It pained me. Alafu sasa wametoa sadaka wakaniletea jioni. Na hiyo wiki tulikuwa tunatayarisha mazishi, there is a alikuwa ameandika kwa diary, tulipata hakuna kitu ya bedroom ilichomeka. Hivyo diary, vitabu, Bible zote zilikuwa intact. So kwa diary kuna mahali alikuwa ameandika mara yake ya mwisho, he was talking about money. He was telling God, give me money, give me money. I have suffered shame, humiliation, rejection because of lack of money. Give me money, give. It was about money. Bless me, God. It is my time. I have waited for so long. Those kind of things. So wakati nilitoa ile pesa, I felt nitapeleka pale kaburini. Nimwambie Peterson, hizi ndizo zimekuwa hizi. Mashilingi haya na manoti, pesa, what is money? I wanted to tell him, hatuishi kwa sababu ya pesa. It is not about money, Diema. All what we need is God. Because in God, hiyo money ya benye unataka, yes, it is there.
This provision, right.
Si kupeleka literally, but in my heart nilizipeleka.
Ulihisi hivyo.
Yeah. Sasa tukiwa pale kwa mazishi, watu wamekuja na story. Me, I thought people wamekuja kuona Muujiza mkubwa umefanyika. Kumbe wamekuja kuona mwanamke mwenye ameweza kuua mume wake, amemuuza kwa devil.
So story ika change kwamba ni wewe umemuua, you sold his soul.
Ni mimi nimeua. Yes.
Wow.
So kutoka hapo ni rejection ambayo ilifuata. Tumezikana, nimerudi Nairobi na watoto wangu wawili. Kijana alikuwa anaenda form 2, my girl was going into for class 7. Rejection ile nilipatana nayo ni ile wajane wengi ni wale wanakufa nayo na hawawezi wakaongea.
Right.
Yeah.
My director ananiambia we need to finish.
Okay.
After that, of course, you settled down na Mungu ameleta restoration back to your life.
Yeah. Yeah.
Nataka tu in about a minute utuambie ni nini Mungu amekuwezesha sasa kufanya, watoto wako wako wapi?
All right.
And then encourage someone, especially the person who is at the verge of giving up, that God can still come through in that situation.
Yeah. Okay. I thank God kwa sababu ameniponya. Kitu ya kwanza ambayo kimefanyika, muujiza mkubwa ni kuponya moyo wangu, na ukiona sina alama ile nilikuwa nimechomeka, hata moyoni mwangu nimepona.
Right.
Ameponya watoto wangu. My son mwenye alikuwa anaenda form 2 that time, saa hizi ako attachment mahali alikuwa amemaliza form 4, ameenda college ya catering, sasa ako attachment somewhere in town here in Nairobi.
Wow. Amen.
My girl mwenye alikuwa anaenda 7, saa hizi anamaliza form 4 this year and she's doing great.
Great. Wow. Na Mungu amekuprovidea fees nini, wamemaliza shule hawa.
Ameprovide fees. I can stand here and testify.
Right.
Hatuishi kwa sababu tuko na watu, hatuishi kwa sababu tunafanya kazi diema. Hata ukipandwa kule jangwani, I'm telling you, Mungu ako huko jangwani, utasimama.
Amen.
So from that time vile nimeanza kupona, ndiposa nikaingia kwa hiyo mahali na hudumu, sikuwa hapo kanisa yetu sikuweza kuendelea nayo, so nika join that ministry of Kingdom Seekers.
Right.
Nimepona pale na nimeombewa pale, now I'm a pastor. And kando na kuwa pastor, I have a ministry. Through what I went through, the pain, I was seeking for a woman mwenye anaweza kusimama na mimi. Mungu amefanya huyo mwanamke nilikuwa natafuta, amenitengeneza.
Right.
I have started a ministry ambayo tunajiita Anointed Women of Steel, wamama wa chuma ambao hatuta break. We are not alafu chuma unajua ye tunahimizana, tunakutananga every second Saturday of every month hapa Shalom Prayer Center Ngara, just opposite Reverend Gujiriza akona a big tent hapo.
Na mnahimizana siku zote. Right. Right.
We are just opposite every second Saturday of every month, na ninaalika wadada wote wakuje, wale wamekuwa rejected, wale wanajisikia wamepitia through things na hawajui. Nimekuja kurelease jema, tunapitia hayo because of our destinies.
Right.
So na okay, let me say this, vile tumesema ya kwamba when you call Jesus in that situation that you are in, usifunge kinywa chako, call Jesus. That fourth man, he will show up in your situation. Usikufe peke yako, ongea, tafuta mtu.
Right.
My husband alifunga kinywa, hakuongea na mtu yeyote. Usikufe. Na so many men are dying that way. Ni wale ambao lazima, kwa sababu ako na tai na hataki kuonekana mambo yame that ego.
Saa zingine ni ego pia una
Mpendwa, kama ni mbaya sema ni mbaya, ongea na mtu. Mimi huwa nasema wakati huwa ninaalikwa makanisani, couples, ladies seminar, huwa naambia wanaume hivi, kama kuongea na mwanaume mwingine umwambie shida yako itakufanya kuwa mwanamke, afadhali uishi ukiwa mwanamke kuliko kufa ukiwa mwanaume. Afadhali wasemange huyu ni mwanaume mwanamke, lakini unaishi kuliko wewe unakufa kwa sababu wewe ni mwanaume, you cannot see what you are going through.
True.
Ongea, fungua kinywa, call Jesus, he will come to that situation.
Right. Amen.
Amen.
Pastor, thank you very much. God bless you.
Amen.
We thank God kwamba amekuinua, now you're healed, you're alive and you're encouraging someone not to die.
It's too.
Yani wasikufe kwa sababu ya shida, kwa sababu kuna tumaini.
Wasikufe. Yes.
Thank you very much. God bless you. Our regards to your children. Yes.
Okay. Okay, I wanted to say, ninataka Mungu tu atanisaidia one of these days najenga Najenga a rescue center.
Okay.
A rescue center ambayo itachukua wale wadada ambao wanafiwa, wale ambao wanapitia hizo vitu. Unajua tuko na centers za watoto, lakini kuna watu ambao wako na depression na nini, we need to counsel them, to pray for them.
Right. That's true.
So can I give my number there kwa sababu ya ministry?
Go ahead. Go ahead.
All right. Ukitaka kunifikia, use this number 0721 447 158.
Again?
0721 447 158.
Yeah, and that's Sawa.
Utatupata.
If you need to invite her probably to come to your church, encourage the women, she will be available to do that because that's fully her ministry right now.
Yes. Amen. Amen.
Thank you very much. God bless you.
Amen.
That was Pastor Joyce Wangui Peterson sharing an amazing story and testimony. But we bless God that she's healed. In a bit, we'll be coming with the gifted. Then later on, we have Prophet Eric Bloomer who will be sharing with us what God has put in his heart. Don't go away. This is Tukuza.